WAY TV.
Siku ya jana kulitolewa tuzo za CAF pale Marrakesh, Morocco, ambapo wachezaji mbalimbali pamoja na viongozi wa soka walikutana pale kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wachezaji mbalimbali ambao walifanya vizuri sana kwenye msimu 2022 2023, ambapo baadhi ya nyota ambao pengine watu wengi Tanzania wanawafahamu akiwemo Fiston Mayele ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho, alikuwepo kwenye tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa vilabu kwa wanaocheza ligi za ndani. Lakini pia alikuwepo kocha Abdel Benchika wa Simba Sport Club ambaye hapo zamani alikuwa akifundisha USM Alger ambao ndio mabingwa wa kombe la shirikisho pamoja na mabingwa wa CAF Super Cup, naye pia alikuwepo kwenye tuzo ya kuwania kocha bora. Lakini kitu ambacho ulikuwa pengine labda ukifahamu au ulikiona kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye kwa sasa ni rais wa chama cha vilabu Tanzania Afrika ACA, naye alikuwepo pale kwenye tuzo za CAF. Lakini pia alikutana na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Fiston Mayele ambapo walipiga picha za pamoja na kuripostiana kwenye mitandao ya kijamii. Fiston Mayele aliriposti akasema kuwa milima haikutani, hatimaye tumekutana tena boss. Lakini rais wa Yanga pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na Fiston Mayele. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba bado kuna uhusiano mzuri kati ya Fiston Mayele pamoja na viongozi wa Yanga licha ya kuwa ameondoka kwenye klabu hiyo na kwenda pale Pyramids, lakini ukiangalia mara kadhaa ambapo amekuwa akikutana na viongozi hao basi wamekuwa wakishow love. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuondoka kwa Fiston Mayele kwenye kikosi cha Yanga aliondoka ikiwa peaceful, lakini bado pia ana maelewano mazuri na viongozi hao ambao walikuwa ni viongozi wake wa zamani. Ikumbuke kwamba Fiston Mayele kwa msimu uliokwisha ndiye alikuwa bingwa au mshindi wa kiatu cha dhahabu kwenye CAF Confederation Cup ambapo alifunga magoli 7, lakini usiku wa jana alishindwa kuondoka na tuzo ambapo kwenye kipengele ambacho alikuwa akiwania mchezaji bora ambaye anacheza ligi za ndani alishindwa na Percy Tau wa Al Ahly ambaye alitoa tuzo hiyo, lakini pamoja na Peter Shalulile waliambulia patupu. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa kila dakika. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter.